Aje?
Salama.
Fresh lakini.
Labda hujaoa.
Ongea naye basi, ongea naye, ongea. Oh, huyu hapa ni dada yangu. Nini wewe unahofia nini mwanangu, sogea. Wewe mtoto wa kiume unajiamini mwanangu, wewe unahofia nini mwanangu, wewe mtoto wa kiume? Maneno. Oh, huyu hapa mimi ni dada yangu. Alafu ametokea kupenda. Oh, amependa.
Hapo amejisikia aibu sana.
Kabisa.
Yeah.
Ongea basi, ongea basi hata kwa machache basi akuelewe. Wewe mwanaume mwanangu ni aje?
Labda nikuulize kwanza kitu.
Okay.
Na mke wako unamsikia aibu kama mimi sisi unavyonisikia aibu? Ah, sasa umemtongozaje?
Nataka mtongoze.
Niambie, nipe michongo basi jinsi ulivyomtongoza mke wako.
Kabisa. Nataka umtongoze dada yangu huyu hapa. Maana kidogo nini tunaangalia tunaishi vipi. Nataka wewe shemeji yangu mwanangu.
Kwa hiyo ngumu.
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 Mbona umeniita?
Wewe mtoto wa kiume mwanangu kaza, mbona wewe unaenda mbio hivi?
Hamna.
Ngoja kidogo sikia.
Ah, pressure. Yaani umesikia?
Labda haijawahi kutokea. Sasa vipi? Imekuwaje mwanangu? Mbona hujiamini eti mtoto wa kiume?
Yaani amejisikia aibu. Sio hivyo kabisa. Ongea huko serious, yaani jisikia relax kabisa. Jisikia huko.
Relax mwanangu, relax basi.
Ongea.
Ah,
Kabisa.
Labda umenionaje? Juu umeniita umesikia.
Mtongoze mwanangu, mtongoze mtoto wa kike hapa amekaa shape nini small.
Umenionaje?
nimekuona mzuri.
Unyama mwingi sana, ya mzuri eh?
Mzuri.
Yeah.
Mzuri kama aje?
Ah,
Juu uzuri ni wingi, kuna sura, kuna ndani, kuna nje.
Kabisa.
Unajua tena.
yeah.
Yeah.
Wewe nilivyokuona navutia tu.
Navutia.
Yeah.
Yeah. Yaani navutia kakiaje?
Sasa mbona subiri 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 kidogo. Ah, mbona unamkimbia ovyo mwanangu?
Hamna, wewe simkimbie.
Okay. Kwani umetokea kumpenda?
Yeah, haina shida.
Amekuelewa?
Na blow mzuri kabisa.
Sasa wewe mtoto wa kike anakuelewa nini afu jasiri anaongea kama hivi. Sijui wewe unaonaje? Kitu gani ambacho kimekuvutia kwake?
Macho yake tu.
Macho yake.
Yeah.
Macho yake kabisa.
Yeah.
Umeoa au bado hujaoa?
Bado sijaoa.
Bado hujaoa.
Eh.
Mbona hapo unataka kuzuga eti sijui umeoa? Eh?
Ah, ni kawaida tu ya vijana.
Kawaida.
Mm.
Okay, mwambie basi maneno matamu ili mradi unajua watoto wazuri wanapenda maneno mazuri.
Cha kwanza
Yeah. Okay, ongea naye basi, ongea naye. Ongea naye, ongea basi. Oh, ongea naye mwanangu, ongea naye. Ongea naye mwanangu. Ongea naye.
Yaani anajisikia aibu.
Unahisi aibu mwanangu? Wewe mtoto wa kike, wewe mtoto wa kiume mwanangu, sio mtoto wa kike. Mwambie maneno matamu mwanangu.
Cha kwanza tu dadangu, nilivyokuona tu dadangu, moyo wangu kadunda.
Okay.
Nikasema siwezi nikakuacha upite hivi tu, bora nikuita nikwambie ukweli wangu ndani ya moyo wangu unavyojisikia.
Yeah.
Kwa hiyo dadangu nakupenda sana.
Sijui unasemaje?
Ya, si unajua anaweza kanipenda jinsi wengine wanavyonipenda. Sio peke yako unanipenda, wengine wananipenda. Kuniona tu muonekano wangu, si unajua na gharama hapa nilipo. Sawa. Usijali na maneno ya watu. Sawa. Ukijisikia kufanya cha kwako, fanya tu jinsi unavyojisikia. La unanipenda kiaje?
Ya, mimi nakupenda, maana nimetokea tu kuvutiwa na wewe. Nakupenda, maana tuseme eti mimi nakupenda nataka nikuoe kifupi, nataka nikuoe. Ya.
Kaka, shemeji yako huyu hapa, mimi hapa. Mimi ndo kaka yake. Huyu hapa dadangu. Sijui tunaishi vipi hapa.
Ya. Hapo tunaishi na nili. Tuseme hapo tunaishi tunaheshimiana tu kwa sababu nimependa dada yako.
Okay.
Ya, naomba na nili, naomba ruhusa eti naomba tu ruhusa, naomba ruhusa tu kutoka kwako.
Okay.
Mm.
Sawa. Poa, sasa unajua nini? Hapa sisi tunatembea kwa mguu nini tumekosa hata nauli. Hakuna tabuku mwanangu, tuangalie jinsi gani tunafanya, tunaishi vipi. Au unasemaje dada?
Ah, njoo hivyo sheshemeki yake.
Naye basi msogeleni, unajua mwanaume anaomba nini kwa pekupeku.
Haina shida, basi sasa kwa bibi wangu. Sasa amenipenda na mimi nampenda.
Unasikia?
Haina shida.
Mm.
Sijui unafanyaje mwanangu. Hata buku moja tu ya kufanya. Tuangalie jinsi gani tunalipa nauli nini angalau.
Ya, sijali, buku ipo nitamgee. Ya.
Okay, mwanangu mfariji ni aje? Hebu geuza kamera watu waangalie huko nyuma. Angalia jinsi gani Vanny ameniharibia show, ni watu wengi sana nini kama hivyo. Oya, kondo kama hivyo sijui tunaishi vipi.
Tunaishi tu ndugu yangu.
Okay. Kondo kama hivyo.
Mm.
Yeah, mbona kama mwanangu yani moyo hujakaa?
Jamini, kuwa huru.
Hamna.
Yaani namuona kama pumzi iko nyingi sana. Labda angeniingia kwenye pumzi yake nikaipumua.
Unapumua kabisa ni. Hajafanya nini? Hajaomba namba. Unasikia wanakumbusha washikaji wako wanakujali sana, omba namba. Yuko namba yako utampa au vipi?
Haina shida, ukihitaji namba utapata.
Unasikia? Namba yake atakupatia muda wote ukihitaji.
Poa poa. Kwa hiyo nasema asante.
Simu iko wapi basi? Unatumia simu ya aina gani?
Simu kubwa.
Basi mpe simu basi akupe namba.
Mpe simu. Ala, sasa mwanangu, mbona mambo mengi sana, mara unakimbia mara nini, mtoto mzuri nini, mzigo uko hapa. Eti.
Yeah.
Subiri nikuwekee namba yake hapa. Tunaangalia tunafanyaje. Ndio hivyo?
Eh.
Okay. Yeah, lakini pia ni muda ambao nitakapokuwa naandika namba unaweza hata kumpa maneno mazuri nini na nini kitu kama na hicho. Unajua ni kama siri watu wengine wasisikie. Shika mic hapo mwanangu. Hebu ishi naye sasa, mwambie maneno mazuri nini, mtoto wa kike. Eti.
Hapo ni harusi kabisa.
Mpenzi mtazamaji, hii ni Bimamba TV. Unasemaje?
Watu ni wengi.
Watu ni wengi.
Yeah.
Unasikia aibu?
Yeah.
Unyama, mbona mwanamke asikia aibu? Yeye ndo mtoto wa kike.
Wala
Oya, mpenzi mtazamaji, ni Bimamba TV, mimi naitwa HBOG. Asante kwamba umewatch video yetu toka mwanzoni hadi muda huu hapa. Utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa HBOG, huyu hapa anaitwa Vanny, dadangu kabisa kama jinsi unavyoona. Mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani.
Ya unyama usijali.
Yeah.
Kabisa. Nafikiri umeenjoy mambo mengi sana. Asante sana kwa muda wako.